Dozen Selection.
Yes, juzi kati nilikupa story kuhusiana na Sandra Khan ama Binti Kiziwi ambaye alikuwa ni video vixen kwenye video ya Binti Kiziwi, wimbo wa Z Anto, au sio, ambaye alikuwa jela kule Hong Kong alafu ameachiwa. Alikuwepo kule kwa miaka 8, ametumikia kifungo chake, amemaliza na sasa hivi yuko zake Bongo. Lakini story kubwa ni kuhusiana na ukaribu wake na Z Anto kwa sasa hivi. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Get to Know, story zote ambazo zinakuwa zimemake headline, basi hapa ndo mahala pake. Instagram unatupata kama Dozen Selection, lakini pia YouTube Dozen Selection. Bonyeza alama ya kengele, subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Binti Kiziwi sasa hivi amekuwa na trend sana kwenye mitandao. Hii ni kwa sababu amerudi Bongo. Stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na yeye kwamba amenyongwa, amefariki na vitu kama hivyo, lakini amerudi na yuko anaendelea vizuri kabisa, na amerudi amenawiri. Unajua ile watu wanajiuliza, jela za huko zikoje? Mbona mtu anarudi hivyo, yani kanenepa, yani kama vile alikuwa anaishi tu yani sehemu hivi ambayo maisha ni mazuri na vitu kama hivyo. So Binti Kiziwi yuko zake Bongo, anaendelea na mishe zake, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ukaribu wa Binti Kiziwi ama Sandra pamoja na Z Anto ambaye ndo mtu alimtambulisha kwenye upande wa video, kuwa video queen kwenye videos na nini. Kwa hiyo baada ya pale hatukumuona tena, ndo hivyo akaenda zake huko akafungwa na nini na nini, lakini amerudi, ukaribu umekuwa yani umezidi, yani kiasi kwamba watu wanajiuliza imekuwaje? Alafu kupitia Instagram sasa Z Anto post ambazo anakuwa anaziweka, alafu zile caption zake ndo zinakuwa zinazidi kuleta utata. Kuna picha ambayo aliposti jana akiwa Z Anto pamoja na Sandra, alafu akaandika 2020 mwenye chake karudi, hashtag Binti Kiziwi, au sio, new star. Lakini pia Z Anto ameachia ngoma yake inaitwa Nichape. Umeona? Sasa hizi captions zimekuwa zinawachanganya sana watu kwamba inakuwaje watu wako kwenye mahusiano ama iko vipi. Lakini pia leo ameposti picha tena alafu akaandika mwenye mali yake karudi, au sio, Binti Kiziwi. Umeona? Kwa hiyo hii inawachanganya sana watu. Kulikuwa kuna story kwamba Binti Kiziwi ama Sandra Khan pamoja na Z Anto walikuwa wameshawahi kufunga ndoa, walikuwa kwenye mahusiano na nini. Baada ya Binti Kiziwi kupata matatizo, Z Anto akawa anaendelea na maisha yake, pia akawa na mtu mwingine, maisha akawa yanaendelea. Sasa amerudi na ukaribu umezidi kwa hivyo. Kuna comment nilipitia pitia, kaulizwa kwamba hey, wewe si una mke umeoa Z Anto wewe? Z Anto akasema mwisho wa 4, umenielewa? Kwa hiyo it means kwamba sasa hivi Sandra pamoja na Z Anto wapo kwenye mahusiano. Hii iko vipi? Ni kwa sababu labda Z Anto anataka kurudi kwenye mziki, kwa hiyo anamtumia Sandra kama kitu cha kumfikisha yeye pale ambapo anapataka, kwa sababu watu walikuwa wanatamani kujua vingi kuhusiana na Sandra, na kwa sababu Z Anto ndo mtu ambaye alimtoa kwenye game, kwa hiyo ana vitu vingi vya kuelezea, umeona? Kwa hiyo Sandra sasa hivi yuko kwenye peak, watu wanamzungumzia sana, na Z Anto labda ameona hii ndo njia ya mimi kupita, alafu mziki wangu ukapenya. Au kwako wewe iko vipi? Kupitia comment box hapo chini unaweza ukaniambia. Kwa hiyo story kubwa ni kuhusiana na ukaribu wa Sandra pamoja na Z Anto. Je, wamerudi kwenye mahusiano, wako tena kwenye mahusiano au iko vipi? Ama ni vile tu Z Anto anamtumia Sandra ili mradi tu mziki wake uweze kupenya? Miachia ngoma mpya inaitwa Nichape, unaweza kuisikiliza pia, alafu tuone inakuwa vipi, ukaribu huu ukoje? Yani iko kweli hivyo, anampenda kweli kwamba alikuwa anamsubiri siku zote? Kama ndo hivyo basi huenda hata na Jux pia akawa anamsubiri zake Jackie huko arudi, alafu mambo yaendelee. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni DS Dozen Selection. Get to know, check kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile YouTube at Dozen Selection. Mastori yote ambayo yanakuwa na trend basi unayapata hapa.